Aliwapea msukumo mwenyewe. Mpaka wale wanaongeanga hatujaiona nyadhi kama hiyo ya kwa hiyo area. Bwana sio sana. Kuna vitu ukifanya watu mpaka waongee mpaka wa leo. Bwana sio sana. Maana chakula walikula ikabaki, soda walikunywa wakaacha, ni pesa walitoa mpaka fea zao zote wakavuliza, wakasema apostle kuwa na pesa. Bwana sio sana. Lazima ujue ya kwamba ni vitu unapigana nazo. Bwana sio sana, ili ya kwamba atmosphere yako ibadilike. Na ndio sababu kitabu cha Yohana 11 huwa napenda hii kifungo sana. Naona Lazaro akiwa ameaga, matumaini yameisha, amepewa jina ya kwamba ni mtu amekufa aweze fufuka. Lakini kuna kitu inanibariki. Yesu anawaambia vile nimeingia leo, kuna kitu kitaachiliwa kipya. Jina la kwamba mtu amekufa itabadilika kuwa mtu yuko hai. Leo natabiri ya kwamba jina uliopewa ya kwamba Musyoka hawezi endelea, wewe ni Musyoka amebarikiwa. In the mighty name of the Lord. Jina uliitwa jina ya mama Mwende ambaye hawezi barikiwa, leo umebarikiwa Nairobi. In the mighty name of the Lord. Waliokutabiria ya kwamba hautaweza, hautatoboa, leo nakutabiria ya kwamba utaweza. In the mighty name of the Lord. Leo nakutabiria ya kwamba utaenda kwa haraka, vitu vyako vitaenda kwa haraka, biashara itaenda kwa haraka, ndoa itaenda kwa haraka, biashara itasonga kwa haraka, kazi utapata promotion kwa haraka. In the mighty name of the Lord. Roho ya delay haina uwezo juu yako kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hauwezi kaa tu hapo ndee. Wewe ndio end month unakuja kufungiwa nyumba. Kuna wakati nimefungiwa nyumba hapa Huruma. Mpaka kuna siku nilikuwa na Apostle Matoke, tumewekewa kwanza kifuli ya kisirani, ile Solex kubwa, wakati Solex ilikuwa imetoka. Nikaambia Apostle Matoke, kuna huyu kazini yangu ananisumbuanga. Sasa alienda wapi? Wakafunga nyumba. Ukiona watu wanahama hata end month wanarudi hivi, na wengine wanarudi si kupenda kwao, ni miezi zimegongana. Hiyo ndio mimi nilikuwa katikati yao. Bwana sasa nikaenda nikabembeleza agent, agent akakubali, akaniambia nimekuheshimu, lakini hii wiki nimekupea tu wiki moja. Hiyo wiki nilituanga maombi hapo. Ndio sababu maombi ni mzuri. In the name of Jesus Christ. Baba, ninadai wengine wasahau hata pesa kwa njia. Natembea hata shilingi sioni. Mtu asahau pesa kwa njia. Baba, ninatabiri wengine hata Bwana nikutane na ngiri. Ngiri inatoka wapi? Lakini Mungu akanisaidia akafungua mlango. Bwana sasa, kwa sababu mimi ni fundi. Mungu akapeana ndugu mwingine vitanda 300 pale Isili. Akaniambia, Pastor, uko wapi? Kuna mtu amepeana vitanda 300 zinaenda Garissa za hostel. Nilichangamuka. Umeshasikia unafanya kazi mpaka saa 4. Yaani unajaribu deni zimegongana miezi 3. Nikamletea miezi 2. Akaniambia nilikuwa najua. Wewe nilikuwa najua wewe si mtu kawaida. Ni ile nilikuwa nakutisha tu kidogo. Nilijua uko na pesa. Nilikuwa najua uko na pesa. Ni vile huko unataka kutoa, lakini yeye ajui ni Jehova amefungua mlango. Bwana asifiwe sana. Labda umekaa hiyo maisha, the Church of God. Hiyo ndio maisha tumekaa na tungali tunamsifu Bwana, tunamngojea ili aweze kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Labda hiyo ndio jina umetoka na hapo ndio mahala umetoka. Naomba ya kwamba Bwana kupatie uwezo na kupatie nguvu ya kutoboa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Uwe Nairobi hii ukapate kasehemu, hata kama ni Kamulu kwa jina la Yesu. Hata kama ni Joska kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hata kama ni hapa Kware kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo ndio Kile mimi nimeanza kutabiri saa hii mambo ya kasehemu, lakini baba angeniachia sehemu singeng'ang'ana, lakini kwa sababu hakuacha. Sasa ndio sababu naona wazee wa mji wa town wananiangalia wanasema, wewe utarudi chini, hii ploti utapata. Kuna wengine nimepeana deposit wakanirudishia bado mpaka unajua mama, nilijua tu hiyo of Jesus Christ, bado ninajua ploti nitapokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Imani ni hiyo roho ya kiherehere. Juzi nimetoka nikaenda hapo Thika Motors, hiyo last month imeisha, nikavaa vizuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua kola nilitoa juu ya jasho ilikuwa inanisumbua. Sasa nikaenda pale nasema hii Isuzu ya tunataka basi ya kanisa, basi. Yule mzee akanizungusha, yes like this one, yeah, kama hii. Mpaka natoa simu nasema, mzee kanisa, kuna gari tulitaka na ndio hii tumeipata, ndio hii. Akanionyesha, akaniambia tunaweza kuja sijui na nini. Nikatoka hapo nikamwambia na hata mimi nataka kangu tukakupiga pumzi nikitembea mimi. Wakanipeleka kwa magari mzito mzito hapo, nikaambia mpaka sijui kadi walinipea, sijui nilitupa wapi kadi, ndio hii. Nikatoka kwa gari nikajua hata huyu kama angejua hata fare ya kurudi Thika sina, nangojea Yesu. Sana angejua. Naanza kutabia sema yes, hizi vitu tuna possess kwa jina la Yesu Kristo, lakini mfuko nayo najaribu sasa. 6 million, huyo mtu anajua naongea na 7 million. Bwana asifiwe sana. Na ploti ya 700,000 inanisumbua. But faith, imani inakaa kitu cha ujinga ujinga. Haleluya. Ndio sababu kuna mama moja nimeombea pale Thika. This year ni mwezi wa 4 ameenda Qatar. Alikuwa anakuja ananiambia one day nitaenda Qatar. Last year mpaka mume wake nakumbuka kuna siku akaleta shida. Sema unapendanga kwenda kwa apostle kufanya nini? Unaendanga nini? Mbona ukiwa na apostle mnacheka sana? Apostle kama waambiwangi mimi naambiwanga. Kuna wamama wa kuangalia hata hapa akiwa ibada. Hiyo sio kucheka. Hii hapana. Hiyo kicheko kuna sababu. Hapa hiyo kuna alama ya dukuduku. Lakini akaniambia huyo nakataa, najua siku moja nitaenda Qatar. Juzi mwezi wa 4 ameenda Qatar. Bwana yake amekuwa akipinga, amepewa pickup sijui amegongesha. So juzi akaambia siwe wita boss. Akasema ai, na apostle vile niliongea vibaya sijui kama atakuja. Akamwambia. So haya akaniambia, nikamwambia yenyewe vile aliongea baya kwanza, hiyo dawa inataka bahasha nzito. Inataka kuja na bahasha ikiwa nzito, ndio maombi inaweza tembea. Bwana asifiwe sana. So juzi ameniuliza ni kama ngapi, nikamwambia hapana, kitu tu nzito. Bado nakwamia tu kwa kitu nzito, sibadilishi statement. Bwana asifiwe sana. So dada yake akamwambia tafadhali boss usiende tu nini. Niambia hapana, nangojea kitu nzito. Sema amen. Kuna vitu utaongea italeta madhara kwa spirit yako na sio wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata nikienda na sijapona hakuna baraka atapotea. Lakini nikiwa nimepona nitaongea tu na sitaomba maombi mengi. Nitasema tu kwa jina la Yesu milango yake ifunguke. Bwana asifiwe sana. So hiyo ndio kitu bado nazuia kwa sababu sijapona. Yule wacha kwanza apate pate tu pesa tu huko kidogo atume fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Alafu 001 unaongoza wa mama amtafutie bone marrow. Sio wote wanatengeneza, wale wamekuwa maombi ndio wanatengeneza. Mimi hata siku hizi Kangundo nije waenda wapi? Hapana, kuna mtu naenda kuona. Kumbe si mtu, ni kufungwa. Bwana asifiwe sana.
Nasema si wewe kwa jina la Yesu Kristo, si nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo, sio wazee wetu kwa jina la Yesu Kristo. Hata awe Mombasa atarudi kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Akiwa mbali, fanya fujo, weka, pigia yeye simu saa 6 ya usiku. Hiyo ndio masaa wewe unapiga simu saa 7, chomoa simu. Hata apostle alikuwa naye aliona nikipigiwa simu saa 6. Ati hello pastor, kwani hujala? Si ati hello, najua tu. Wanataka kujua niko kushinda mpango wa ndani. Unaacha tu mtu anafika, hey, oh, karibu, hey, mtolee koti. Unatoa kuuliza na umechelewa, ulikuwa unajua tunakula nini? Mimi nakujua na kierere, ulitoka mapema, niliambiwa, lakini saa hii sasa saa 4 hii sukuma tutatoa wapi? So mpango wa ndani lazima awe na roho ya kupigana na kupambana na nyumba yake, kuambia Bwana, hii haitakatika, wapende wasipende, inakaa, tunazeeka. Haleluya! Mama akipanda juu ya kitanda, wewe unapanda juu ya meza, inaenda draw. Mama akisema naenda kwao, hata mimi niko na kwetu, kwani nani ana kwao? Kila mtu anaenda kwao. Bwana asifiwe sana. Mimi sasa sina nakosana mama Dano kwako kwa. Kila mtu anaenda, si wewe unaenda hivi na mimi nateremka. Naingia country bus. Naenda draw, nauma njaro wiki moja. Unasikia kwani tena haunikujii, nitumie fare. Na hata mimi sasa nitatumiwa na nani jameni? Na sasa hata mimi navunjika vunjika. Naambia ndio hiyo kangiri moja, si hapo tu ni karibu. Basi tukutane nyumbani, tunarudiana tu tena. Sema amen. Ndoa haijengwi kwa kubembeleza the church. Inajengwa, hata zetu zinakuwa na kisirani, lakini unapambana kwa sababu unajua yale madhabahu ya maanko yanainuka ili uweze kusimama. Haleluya. Ninapomaliza the Church of God, kuna point ambazo ni kama tano. Nisome tu hizo ili uandike chini. Point number 3. Some of the battles are the battles of evil sacrifices. Yaani ni sadaka ilitolewa ambayo ni ya ibilisi, ni sadaka za uganga, sadaka za uchawi zilitolewa, kuna damu ilimwagika. Hizo pia ziko na uwezo wa kukupiga. Bwana asifiwe sana. Evil altars demanding things in the family. Unapata mtoto akifika level hii hawezi vuka hiyo kamba, maana ni bond amefungiwa hapo. So kuna vitu ambavyo attacks. Una familia nimeombea Ukambani, mtoto akifika class 3 anaanza kukauka. Nikasikia baba yake alikuwa anakauka akiwa class 3. Watoto wote wajukuu wanakauka wakiwa class 3, anaanza kukauka. Hiyo inaitwa attack, sacrifice in the family. Kuna roho iliyopandwa ambayo sio yeye, lakini yeye ameirithi. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu utang'ang'ana the Church of God. Na sababu ina revenge, inalilia kulete iko, kulipisha kisasi. Kitu kingine, point number 4 is evil covenants. Maagano ya kimapepo. Watu wanaweka maagano ya mashetani kwa anga yako. Na ndio sababu unapata ya kwamba ukipata biashara kuna vitu vinakuja vinaenda opposite direction. Maana uliwekewa agano ya kwamba wewe hautavuka hapa. Bwana sasa, wewe hautapenya hapa. Kuna kijana ambaye wa sister mke wangu nakaa na yeye. Akaja akapata pale kazi pale Makongeni Thika. Alipopata nikamwambia usiende nyumbani. Akasema mimi lazima niende, unajua mabeste wataniona aje. Baada ya miezi 2 hivi akaenda. Alipoenda Monday, akaenda Saturday, akalala, akarudi Monday. Sunday jioni, Monday akaenda kwa kampuni. So baba Isa akasema tu wewe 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 rudi. Tumekufuta. Ni nini mbaya? Hapana, kazi yako si mzuri. Akarudi akaniambia, boss, ulikuwa umeniambia nisiende, na mimi kwa kiherehere nikaenda. Nikamwambia nitaomba Mungu lakini utarudishwa. But utakaa nje kama miezi 3.
Miezi 3 jamaa alipitia.